Ikagundulika nilikula sumu kwa njia ya kinywaji. So hiyo sumu haikuweza kuniua, lakini iliniathiri. Sawa, ilinisababishia kitu.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania.
Kwa hiyo baada ya kusema ni baada ya kulipuuzia ili swala, kumbe liliendelea kunitafuna taratibu. Imeenda imeenda 2017 niliumwa sana. Mpaka mix watu kusema kathilika, mara hivi anakula madawa kulevya, mara hivi. Watu waliongea vitu vingi sana. Yaani watu waliongea vitu vingi, maana ili swala lilienda likanitengeneza conflict paka kwa wazazi, kwa sababu wazazi walifika hatua, wewe sio kwamba unaogopa kufanya operation, ila tumesikia tatizo lako unakula madawa kulevya. Unaelewa? Kwa madawa kulevya sina nini ndio maana umekonda leo. Nikamwambia jamani mimi sili madawa kulevya. Sasa tumaanishi madawa hizo unga, tunasikia unavuta sima nini hiyo miadarati bange sijui. Kaambia huyu aliyekuja akanisaidia kuwasha hiyo bangi nani? Sisi tuko pamoja. Alafu nani andaye kuwa kwenye afya kama hii afu akakubali kutumia kitu ambacho anajua ndio kinamletea matatizo? Kaambia ene kama ndio hivyo tumwachie tu Mwenyezi Mungu. Atasimama na mimi. Kweli ndo zikaingia changamoto zingine za makesi makesi, paka nini yakaenda yote yakapita. Nimekwambia kuna moment nyingi, alafu tulishawahi kuzungumza moment nyingi bro.
Move nyingi sana.
Yeah, so hizo tuziache beside. 2021 hii hapa katikati kulikuja kukawepo uzinduzi wa sinema ya Decision ambayo ni project ambayo iliandaliwa na Mloni Twins. Iko Mloni Twins iko chini ya Regina na Christina, wale mapacha, ni mapacha hivi. So wale wadada, mimi ni director wa project zao, ni ama chief technical department kwenye kampuni yao ya Mloni Twins, nikisimama kama chief director kwenye upande wa technical. So project zao nyingi nimekuwa nikishiriki kwa ukaribu, wamekuwa wakinishirikisha vitu vyao vingi. Kwa hiyo ilivyofika hatua ya kuzindua ile project, tukaizindua, alafu baada ya kuizindua ikaingia kwenye categories za nini za Zifu. Yes, ikaingia kwenye tukaisubmit Zifu na ikawa imechaguliwa. End of the days tukatakiwa twende kuangalia kama tutarudi na kombe letu. So tulivyofanya safari ya kwenda Zanzibar, bwana, mimi namshukuru Mungu. Kwa nini nimekata afu namshukuru Mungu? Kwa sababu Mungu ndiye anayepanga kila kitu kwangu mimi. Na imani ile safari yote na yote yale Mungu ndiye alikuwa anayaseti. Kwa sababu ile safari ndio ilisababisha Madamu Christina ambaye ndio pachake na Regina wamiliki wa Mloni Twins, wakati tumetoka restaurant kula chakula, tunasikilizia baadaye tuingie Ngome Kongwe kwa ajili ya kuangalia tuzo zetu. Yale mazingira ya kumeza yale maji tulilokunywa ilimshtua sana, alikosa amani. Kama ndo siku zote iko hivi, kama basi kweli iko hivi. Na hizo wakati na shoot Decision ulikuwa hivi, nikamwambia yes. Mbona sikuwahi kuona? Nikamwambia ulishawahi kunishuhudia na kula mbele yako? Mimi sili mbele za watu, hata nikae wapi niende wapi, hata niingie Ikulu kwa mheshimiwa rais, nikipewa msosi hapo nita pretend nimeshiba, ili mradi watu wasijue matokeo ya tatizo langu. Kwa nini unaishi hivi? Nikamwambia ndio hivyo, ishakuwa hivyo. Hapana, tukachunguza ile tatizo. Nikamwambia mama yangu, ile tatizo mimi mwanzoni huko lilisha nilera sana. Hapa sina hata 100 tena kuingiza. Acha nilivumilie, miaka yenyewe sasa hivi sinishaingia kwenye nusu ya umri wa babangu. Kwa hiyo hapa nahisi naelekea sasa kufika kwenye endi yangu. Acha tu nikomae komae hapa, lakini siingii kwenye chochote kile. Kumbe dada wa watu aliguswa. Kwa hiyo bro, nikwambie kwenye tasnia hii kuna maproducer, kuna filmmakers, kuna actor. Tuna mioyo, tuna ushirikiano, tuna undugu. Ila kama tungekuwa na undugu na mioyo na ushirikiano kama wa the same na wa wadada, tasnia yote ingekuwa kubwa sana sana na ina maendeleo makubwa. Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuelewa.
Tunaenda Zanzibar, tuna ratiba ya kufanya project mimi na wao kwamba tukitoka tu nifanye project yao mpya. Lakini alivyoona lile tatizo waliogopa hata kunipa kazi. Nikasema Mungu wangu nishakosa kazi. Na kweli kwa sipendi mabosi wajue matatizo yangu kwa sababu wataninyima kazi. Umeona wewe mtu gani umpe kazi yako afu wali? Sasa nitakufia kwenye kazi yako.
Ndizo.
Na nimekonda kipindi hiyo, nimekonda nimeisha mimi.
Unaona sasa hivi mwanangu si umerudi gym nini?
Yes, kidogo. Oh. Mwanangu hata gym sijaenda.
Na mazoezi na gym siendi, nataka nizilishie jamii kwamba madawa mlosema yako wapi? Nimepona bro, ulikuwa ni ugonjwa ulikuwa unanitesa. Umeelewa? So wale wadada tulivyorudi Bongo, akakaa na mwenzie Regina, wakaguswa, wakaumizwa, wakakaa na familia zao, wakaguswa, wakaumizwa. Na mimi nikawashirikisha watu wangu wa karibu wengine waliokuwa wananisupport familia yangu, wakaguswa, wakaumizwa. Kiukweli watu wakasema haiwezekani, tutafute ma specialist. Wakatafuta ma specialist, kakutana ma specialist, wakanifanyia uchunguzi hospitali kama tatu tofauti. Ikaja kugundulika hospitali ya tatu ndio ikagundua kwamba nina tatizo linaitwa achalasia. Ina maana kuna mishipa iko kwenye njia ya chakula, wengine sasa ya kupanda, mingine ni ya kuzunguka, mambo ya kitaalamu. Hiyo ndio imefanya nini? Imecollapse, imekakamaa. Na ni tatizo ambalo nimeanza nalo since ni mdogo. Kwa hiyo ina maana tungelijua mapema kipindi hicho ambacho napata dalili za chakula kinakwama, inafanya nini, tungefuatia mapema ili tatizo lisingetibiwa katika ukubwa ambao limetibiwa. Ila tulilichelewa. Kwa wakaniambia hapa hamna option yoyote zaidi ya kufanya operation, na operation yenyewe tukukate, tuingie huko tufanye yetu. Kwanza kauliza operation inafanywa wapi? Kwenye koo. Akasema hapana, sio koo. Akasema asante Mungu, kama sio koo basi si mbaya, hebu ngoja nithubutu kukubali. Nikapita kwa system yote iliyokuwa inatakiwa, nikagundua operation inatakiwa kufanyiwa ni kuanzia hapa kwenye chembe kushuka kwenye kitovu, ndo mfumo mzima ulipo wa chakula. Kwa hiyo nikagundua hili linawezekana, ila sasa ili nivuke hapa, kinachotakiwa ni nini? Ni kuwaomba Watanzania waniombee. Ukweli nilisumbua Watanzania wengi, marafiki wengi wanifanyie maombi, wazazi wangu, jamaa zangu walifunga na kufunga. Hawa mapacha Mloni twins hawa ndo walikuwa walali. Mpaka najiuliza wanataka nini jamani? Sijui maana vizuri, wanakuambia wewe ni mtu muhimu kwenye tasnia Kabirigi. Umefanya vitu kwenye tasnia. Moja ya wasanii ambao wamepeperusha bendera ya tasnia. Umeelewa? So ni lazima tufanye nini? Tufanye kitu kwako, kwa sababu hata usipofanya kitu na sisi tena, ila tuna imani kuna watu bado wanakuhitaji ufanye nao kitu, kiende kwenye jamii, kionekane na kizidi kukuza vipaji vingine bro. Saluni ya Mama Kimbo imetoa mamia ya watu. Sasa nikiguza na kazi nyingine katoa mamia ya watu, nikaguza na nyingine katoa mamia ya watu. Tasnia inarudi, na wengine wanavyozidi kuwatoa au wengine kupitia kazi zao, tasnia ndio inazidi kuleta challenge. Sisi tuko pamoja. Hata vijana wengi waliopokea tuzo mmewaona ni upcoming artist wengi kwenye industry. So hao wote wamekuja kwa sababu ya hizi kazi mpya tulizozitengeneza. Kwa kumbe tunavyozidi kuzalisha material mapya tunazidi kuleta pia vizazi vipya katika tasnia ambavyo vinaleta ushindani mzuri. Directly dada zangu wakasema gharama sasa zimekuja, zinahitajika mamilioni ya fedha, tunafanyaje? Wakanambia sasa tuna pressure tufanye. Nikamwambia haya mamilioni mkiyalipa maana yake kwamba nikimpona natakiwa niyalipe. Na kwa mfumo gani? Wakasema hatufanyi hili jambo kwa sababu ya utulipe, na hatufanyi hili jambo kwa sababu umewahi kufanya kazi na sisi ama ni director wa kampuni yetu, ila tunafanya hili jambo kwa sababu tasnia inakuhitaji, kwa sababu pia na sisi kama binadamu kiutu tunahitaji kumwona binadamu mwenzetu akiwa mzima wa afya. Sisi tuko pamoja?
Pamoja.
Kabisa, okay. Basi wakaingia, zikashughulikiwa hizo gharama, zikalipwa. Ikabidi niingie operation day ambayo mimi nilijua nikienda ndo sirudi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nikarudi. Tukapata sehemu tukakwama kidogo kwenye mambo ya mahitaji ya kifedha, lakini siri watu hawakuvunjika moyo, wakatoa sapoti. Yani sijui hata niwashukuru watu wangapi kwa kweli. Mimi kitendo cha kwenda operation nikarudi mzima, na sasa hivi naongea tena Watanzania ni mzima na kula vizuri kama wewe unavyokula. Mimi napenda shukrani zangu nizipeleke kwa Mungu, afu nimuombe Mungu hanilipie fadhila kwa hawa watu wote walohusika, akiwepo director wa Siri ya Uba, director Azizi, wasanii wenzangu ama wasanii wa director wa Mama Kimbo waloguswa, umenielewa, hata producer wangu Abduli kwa popote alipoguswa na wengine wote. Mimi sio mtu wa fadhila bro.
Yaani hata kama umenikwaza wewe, lakini kuna kitu ulikifanya kwangu mimi naongea ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu alinisaidia kitu. So wote walioguswa, familia yangu, jamaa na marafiki, nawashukuru. Siwezi kuwataja wote nikawamaliza bro. Nawashukuru kwa sababu ndio wamefanya niwe hapa, lakini yote ndani ya yote, shukrani zangu za dhati kutoka kwenye chini ya uvungu wa moyo wangu. Hawa dada Mungu awaweke maisha marefu sana, Regina na Christina, awape maisha marefu na afya njema, kwa sababu wao ndio wamehamasisha, yani sosi ya wao kujitoa mwangaza kunipeleka fronti ndio imefanya wengine kujiamini, kumbe dogo anaweza akapona na sisi tuweke nguvu. You get my point? Kwa hiyo wao kitendo cha Mungu kuwaelekeza kuja kunishika mkono na kuniweka kwenye situation hii, mimi sina cha kuwalipa, sina cha kukifanya kwao. Namshukuru tu Mwenyezi Mungu alowaweka akawakutanisha na mimi, na nawashukuru wao pia kutonichukulia mtu wa kupita, kunichukulia mtu baki, kuniona kwamba si director tu muhimu kwenye tasnia, ila ni director ama binadamu muhimu katika familia yake. Familia inamhitaji akiwa hai, akiwa mzima wa afya. So na sisi inabidi tumpiganie awe mzima wa afya katika familia ya tasnia yetu.
Hatari.
Thanks a lot. Ikagundulika nilikula sumu kwa njia ya kinywaji. So hiyo sumu haikuweza kuniua, lakini iliniathiri. Sawa, ilinisababishia kitu.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania